Katika vitu nafuatilia sana ni sekta ya afya. Nimeambiwa kuna tatizo la umeme hapa. Nimemwona meneja TANESCO wa wilaya. Jana niliwasiliana na mbunge jioni kujadili namna gani ya changamoto hizi. Fedha anazoleta daktari hapa, hatuwezi tukashindwa kuhudumia Watanzania kwa sababu ya changamoto ya umeme. Na fedha hizi anazoleta, jitihada kubwa anazofanya Mheshimiwa Rais, hatuwezi tukamwangusha. Kwa hiyo TANESCO, sema bajeti yako, changamoto iko wapi? Tunataka tatizo la umeme leo liwe mwisho kwenye hospitali hii. Nikitoka hapa utasema changamoto ni nini? Kama wewe kwako haiwezi, tutampigia waziri. Hatuwezi kuruhusu Watanzania hawa wapate shida kwa sababu ya tatizo dogo dogo kama hilo. Kwa hiyo nakuelekeza sasa kwamba tunahitaji umeme wa uhakika kwenye hospitali zote za wilaya ya Misungwi.
Umeme lenyewe ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mpaka tunafikia wakati umeme unakatika masaa karibu masaa 10 au masaa 5, na lenyewe ni changamoto kubwa sana kwa sababu hii huduma ya hospitali inahitaji umeme usiwe unakatika kila mara na kila muda. Kwa mfano kama tukiongelea masuala ya hapo nyuma, jana juzi umeme ulikuwa unakatika katika, ni maana kama unakutwa mama au mzazi anafanyiwa operation, ni maana inakuwa ni danger ambayo inaweza ikamsababisha yule mama anapata matatizo.
Tunaposhindwa kupata huduma kwa wakati kuhusu na swala la umeme, tunapata tabu sana sisi wananchi, aidha kutibiwa kwa wakati, kingine kupata na huduma inayohitajika kuhusu na masuala ya umeme.
Changamoto ya umeme sio hapa tu Misungwi, ni kwa sasa ni nchi nzima ambapo tuna upungufu wa uzalishaji umeme nchini kutoka kwenye vyanzo vya kuzalisha umeme. Hata hivyo, serikali imechukua jitihada kubwa sana kuhakikisha inaimarisha upatikanaji wa umeme nchini, ambapo sasa tuna mashine namba 9 katika kituo chetu cha kufua umeme kwa njia ya maji cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambacho kinaendelea. Tayari mashine iko kwenye hatua za majaribio, na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa bungeni na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, tunategemea tarehe 16 mtambo huo utaanza uzalishaji wa umeme na umeme utaingizwa kwenye gridi ya taifa ambao utasaidia sana kuimarisha umeme nchini, ambapo hata hapo sasa Misungwi na maeneo mengine nchini yatapata umeme wa kutosha. Kwa hiyo changamoto hiyo baada ya uzalishaji kuwa umekaa vizuri itakuwa imekwisha na itakuwa tayari hakuna tatizo tena. Maana kile kituo ni kikubwa, kinatarajiwa kuzalisha megawati 2115 ambazo zitaingizwa zote kwenye gridi ya taifa baada ya kuwa zimekamilika.